Aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Amma ba'da, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darasa zetu katika Suwaru min Hayati Tabiina, na leo tunaendelea na tabiina maarufu kabisa Abdurrahman al-Ghafiqi, ambaye tuko kwenye ukurasa wa 414 kwenye vidoto vitatu vya chini hapo. Kana aljaishu alislamiyu yawmaidhin, lilikuwa jeshi la Kiislamu siku hiyo, fi dhurwati intisaratihi albahira, katika kilele cha ushindi wake mkubwa, katika kilele cha ushindi wake mkubwa. Na hii dhurwa inatamkwa dhurwa, inatamkwa dhirwa wakati mwingine bikasri dhali, lakini naona wahakiki wengi wanaiandika kwa dhumma dhurwa, lakini dhirwa vile, na hata wengine wanatamka kwa fatha dharwa, lakini inaelekea hii dhurwa ndio iliyo maarufu. Katika kilele cha ushindi wake mkubwa. Lakini kahilahu, lakini bega lake, kana muthqalan, lilikuwa na uzito, bitilka alghanaimi, kwa zile ngawira, allati insabba alayhi, zilomiminika juu yake, insibaba alghaithi, miminiko wa mvua. Anatumia lugha ya picha. Yani Uislamu ulikuwa katika kilele cha ushindi, lakini kwa upande wa pili ulikuwa na kazi kweli kweli ya kukusanya zile ngawira ambazo inazipata. Manake wakati unaendeleza vita na huku unakusanya ngawira, ni mambo mawili ambayo wakati mwingine yanaweza yakasababisha moja lisifanikiwe vizuri. Vita vinataka concentration, Vinataka mazingatio makubwa na mikakati na nini. Alafu kukusanya ngawira kunataka nguvu za watu wafanye kazi ya kukusanya na kuzipeleka zinako stahili kuhifadhiwa. Kwa hiyo na kugawana ngawira na nini kuna kazi kidogo. Kwa hiyo majukumu yanaingiliana. Ndio anasema lakini kahilahu, lakini bega lake au mgongo wake, kana muthqalan, ulikuwa mzito, bitilka alghanaimi, kwa zile ngawira, alati ambazo insaba alayhi insibaba alghaithi, zimemwagika juu yake, zimemiminika juu yake miminiko mvua. Watakadasat, na zimerundikana, fi aidi junudi, katika mikono ya wale majeshi wake, takaddusa as-suhubi, mrundikano wa mawingu. Waqad nadhara Abdurrahman al-Ghafiqi, na alitizama Abdurrahman al-Ghafiqi ila hadhihi tharwati, katika huu tajiri tailati mkubwa, alhaila wa kutisha, nadhrata qalaqin, mtazamo wa masikitiko, wa ishfaqin, na huruma. Alikuwa anasikitika kwamba hizi mali nyingi zinaweza baadaye zikaja zikawa haribu Waislamu, Anawahurumia. Watawajasa, akanyemelewa, minha, kutokana na mali hizo, khifatan, na hofu, ala almuslimina, dhidi ya Waislamu. Ikamnyemelea au ikamtambalia hofu dhidi ya Waislamu kwamba hizi mali zisije zikawatia fitna Waislamu wakagombana. Faqad kana la ya'manu, alikuwa hana amani, antashghala hadhihi nafaisu, kushughulisha vitu hivi vya thamani, qulubahum, nyoyo zao Waislamu, inda liqai, wakati wa kukutana maadui. Itakuwa akili iko kwenye mali, sasa iko tena kwenye nini? Kwenye vita. Wa an tuwazzi'a nufusahum, na kusambaratisha nafsi zao, fi lahadhati, katika nyakati albasi, za mapambano. Wanaweza wakasambaratika kwa ile ile mali wakati wa mapambano, kila mmoja akalenga, mimi nitapiga huku kwa sababu ngawira ziko nyingi, wakaja wakafanya makosa. Wa an taj'ala ihda ainai aladu alwahidi, na kufanya moja ya macho mawili ya mtu minu, miongoni mwao, ala aladu, juu adui, almuqbil alayhi, anayemjia, wa ainahu, na jicho lake, alukhra, jingine, ala alghanaim, kwenye ngawira, allati fi yadaihi, zilizoko kwenye mikono yake miwili. Itakuwa jicho moja liko kwenye adui na jicho moja liko kwenye ngawira. Ishakuwa sasa ni tamaa hiyo, anaogopa si ikatokea hivyo. Walaqad hamma bi an ya'mura, na alikusudia kuamrisha junuda, jeshi lake, bitakhallusi, kujiepusha, min hadhi tharwati, na huu tajiri taila mkubwa, alhaila wa kutisha. Walakinahu, lakini yeye khashi, aliogopa, an la tatiba qulubuhum, kwamba nyoyo zao hazitoridhika, dhalika alqarari, kwa uamuzi huo alkhatiri wa hatari. Manake alitaka afanye uamuzi kuwa hakuna askari yoyote atakayechukua chochote katika ngawira. Hizi ngawira zote zitakazopatikana tutazisafirisha, zitakwenda huko kusaidia maskini Waislamu huko.
Lakini akaona da, uamuzi huu nikifanya waweza hata wakanipindua, kwa sababu huyu mzee vipi bwana, mali tunapata alafu tusichukue. Akaona watakuja kugeuka, watamgeuka, akaogopa. Uamuzi mzito. Yeye anaogopa wasije wakawa na tamaa ya mali, lakini wakati huo anaona akiwazuia kupata mali nako ni tatizo. Kwa hivyo alikuwa kwenye kalaki, alikuwa na tafrani fulani hivi. Yeye lengo lake ni ushindi zaidi kuliko utajiri. Lakini ndo nafsi huwezi kuzizuia, kila mtu na madhumuni yake mle ndani ya jeshi. Wala tasmaha nufusum, na zisingevumilia nafsi zao, bitakhali, kujiepusha, an dhalika alkanzi thamini, na ile hazina ya thamani kabisa. Falam yajid wasilatan, hakupata njia khairan iliyo bora, min an yajmaa hadhihi alghanaima, kuliko kuzikusanya hizi ngawira, fi mukhayamatin khassa, katika mahema maalum, atengeneze mahema maalum kuziweka hizo ngawira. Wa an yaj'alaha, na zifanye waraa almuaskari, nyuma ya kambi, kabla inshabi alqitali, kabla ya kuanzisha mapambano, iwe mali ziko nyuma huko. Kila ngawira iliyopatikana mnaziweka nyuma, mnasonga mbele, mnapigana. Waqafa aljaishani alkabirani, yalisimama majeshi mawili makubwa, bid'ata ayamin, siku kadhaa, minhuma qubalata al-akhar, katika hayo mawili kila moja akilikabili jingine, fi sukuni, katika utulivu, wa tarakubi, na kuvizia, wa samti, na ukimya. Kwa siku kadhaa, kule kuna jeshi na huku kuna jeshi, kila mmoja anamvizia mwenzake, alafu kanyamaza kimya, anatafuta namna atampiga vipi. Unajua wakati mwingine ndio yale ya kusema paka wanapopigana, unaweza kuona wametuniana, alafu ukasikia makelele tu wow, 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 bado hawajapigana hapo. Au wakati mwingine sasa ukaona zinashuka sauti, wanarudi chini. Wakati mwingine kimya, sasa wanatazamana na majogoo vile vile, wakati mwingine wanatazamana tu, kila mmoja anamtazama mwenzake atafanya nini, alafu ndio wanavamiana. Sasa ilifika time ikawa kazi yao kutazamana, kila mmoja anajaribu kumsoma mwenzake atamwanza vipi. Siku kadhaa zilipita katika hali kama hiyo. Faqad kana kullu min aljayshaini, kwani ilikuwa kila mmoja katika majeshi mawili yakhsha ba'sa adui, anaogopa nguvu za adui yake, asije akaenda ovyo akapigwa. Wayahsibu, na anapiga hesabu liliqaihi, kwa ajili ya kutana kwake, alfa hisabi, ni hesabu 1000. Yani anapiga hesabu 1000, nikipeleka hivi alafu likarudi hivi, likirudi hivi nitarudisha hivi, kitokea hivi je, hii nisipeleke, ngoja nipeleke hili hivi. Ana yuko kwenye kufikiri sana, ana calculate, napiga calculation nyingi sana. Ndio kama sisi wakati mwingine watu wazima, pochi yako ikiwa ndogo, ukiingia sokoni unaweza kukaa nusu saa nzima hujanunua kitu. Na unasemaje bwana Amani? Kama pochi yako imekaa vibaya na uko nyumbani umetaka vitu vingi, nusu saa nzima unazunguka sokoni unaangalia tungule bei hii, nikinunua tungule hizi kule mbatata itakupungua kule tu, unapiga hesabu wewe nusu saa nzima za kuzunguka mle sokoni hujanunua kitu. Vipi mzee? Sema anafanya hesabu kwanza. Hawa watoto wadogo kiasema hayo wengine hata hawajui, anaona mtu akaenda sokoni anabeba tu na kuondoka, nabeba na kuondoka. Kuondokea kibure kule. Kuna mambo ukiongeza viungo unapunguza kitoweo, ukiongeza kitoweo unapunguza viungo, ali mradi. Alafu unakumbuka makaa yamekwisha, oh hakuna mafuta. Kwa hivyo hizo ni calculation. Na katika vita vile vile inatokea wakati mwingine kwamba nikifanya hivi alafu baadaye ikitokea hivi huku nitapungukiwa, huku nipeleka kikosi hichi huku kutakuwa wazi. Kwa hivyo una calculate, unapiga mahesabu, hesabu elfu elfu wanapiga. Falamma tala alwaqtu, uliporefuka wakati, ala hadhihi alhal, juu ya hali hii, wawajada Abdurrahman al-Ghafiqi, akakuta huyu bwana Abdurrahman al-Ghafiqi marajila alhamiyati, chini kasema marajila maana yake nini? Na pamoja marajila ay mawaqida wal mirjal alqidru aidan, sawa. Vyungu katafsiri vyungu, vyungu vya jazba, vyungu vya jazba maana yake nini? Maana yake moyo labda wa jazba, kule kutokota, kuchemka, vianzio vya jazba. Na jazba ni ule mori tunauita kule, tunauita mori katika vita unaitwa mori. Basi vyungu vya mori waliqidami, na kutangulia, yani ushujaa, tagli vinapwaga, fi suduri rijali, katika vifua vya watu wake. Vyungu vya mori na ushujaa vinapwaga katika vifua vya watu wake. Iqdam maana yake ni kusonga mbele. Kusonga mbele ni ushujaa. Imdhi quduman, songa mbele. Kwa hivyo marajila vyungu, alhamiyati vya mori, waliqdami na kusonga mbele, tagli vinapwaga, Fi suduri rijali, katika vifua vya watu wake. Yani kila akilitazama jeshi lake liko moto, liko tayari tayari kupigana tu wakati wowote, linamsubiri yeye tu amri zake, lakini yeye anakwenda kwa mahesabu. Ukiendekeza mori uliomo kwenye jeshi unaweza kulipeleka ovyo likapigwa lote. Ndo maana ya kiongozi. Kiongozi lazima aone zaidi kuliko wale anaowaongoza. Ikishakuwa yeye haoni zaidi kuliko anaoongoza, ana maana gani sasa kwa kiongozi? Nahodha lazima akadirie upepo, akadirie wimbi, asisikilize tu jazba za wale anaowapakia. Na hata dereva naye vile akisikiliza, ndo mara nyingi kusikia hizi ajali za timu za mipira au za watu waliokwenda pikniki wakirudi, dereva anakuwa anasikiliza majazba ya wale watu, twende twende, changanya, tunachelewa, wewe dogo. Akiwasikiliza wale hapimi visabu zake, kala mzinga tayari. Kwa hivyo na kiongozi naye vile vile, ikiwa kazi yake kusikiliza jazba za wafuasi, anafika mahala anaharibu. Hata kiongozi wa kisiasa, kiongozi wa kijeshi aende, lakini yeye ndo anayeweza kuona mbali zaidi kuliko ule umma anaoongoza au jeshi analoongoza. Lazima niambie, sasa bado ngoja nisubiri kwanza, tutaanza hapa, itakuwa sio anafuata tu ile, itakuwa sasa yeye anaongozwa badala ya kuwaongoza watu, na yeye ndio kiongozi. Kwa hivyo alikuwa anapima ule mori nini nini, lakini anapima na kule tunakokwenda. Watu walikuwa tayari tayari washawiva. Vizuri. Athara an yakuna huwa albadi bilhujumi, akapenda awe yeye ndo mtu wa kuanza kushambulia, mu'tamidan ala manaqibi jundihi, akitegemea zaidi nini manaqibi jundihi, anasema nini almazaya, sifa za jeshi lake, sifa za wanajeshi wake. Akasema kama ni kushambulia, ngoja nianze mimi alafu munifuate. Na huyo naye ni kiongozi mzuri pia. Kiongozi mzuri ni yule anayeonesha njia. Kama vile umekwenda kijijini alafu mnakwenda ndani zaidi huko, kuna njia za vichochoroni huko mabondeni, kuna njia za kupita kwenye mito, kuna magogo. Yule mwenyeji wako ndo anatakiwa atangulie, aoneshe hapa ndo pakukanyaga, kanyaga hapa, kanyaga hapa, tuvuke. Sasa unatangulia usiojua njia vipi? Halafu nakuongoza, hapo pana gogo, pita kushoto, hapo pana nini. Ukikosea ukateleza ukaanguka kwenye mto, atangulie yeye alafu wewe umfuate. Kwa hivyo akaliona ile jeshi langu nikiliachia likwenda ovyo, ngoja nitangulie mimi niwaoneshe tunapiga namna hii. Kwa hivyo akawa yeye ndo wa mwanzo. Ndio sawa athara, akapendelea zaidi ile bal tu'thiruna alhayata dunya, mnapenda zaidi. Akapenda zaidi an yakuna huwa au yeye albadi ndo mwanzaji bilhujumi wa kushambulia, mu'tamidan, akitegemea ala manaqib jundi, sifa za jeshi lake, kwamba anajua jeshi lake lina sifa gani za kulinda, lina sifa gani za kuiga, anategemea hapo. Mutafailan, akitumaini jema, bihusni tali'ihi fi nasri, kwa uzuri wa chomozo lake katika ushindi. Tali'ihi kasema fungu lake, hadhihi. Mutafailan, akitaka baraka au akiamini bahati njema. Tafaul ni kuamini kwamba nitafanikiwa. Kinyume chake tashaum ni kule kuamini sitofanikiwa, yani kujitia mwenyewe nuksi na ukorofi na wasiwasi, ile ndio tashaum. Na tafaul ni ile kujipa moyo. Neno zuri hapo nasema mutafailan, hali ya kujipa moyo. Anajipa moyo kwamba nitafanikiwa. Bihusni tali'ihi, kwa uzuri wa nini? Wa bahati zake. Fi nasri, katika ushindi. Yeye mwenyewe mara nyingi anafanikiwa katika ushindi, basi anajipa moyo na hili nitafanikiwa. Kwa hivyo akijipa moyo kwa uzuri wa bahati yake katika ushindi. Tali'i pia tunaweza kutafsiri bahati, kwamba yeye mara nyingi anabahatika. Kwa hivyo akaona ngoja nianze mimi nitizame bahati yangu. Kwa hivyo akijipa moyo kwa uzuri wa bahati yake katika kushinda, kwamba mara nyingi nabahatika kushinda, basi wacha nifanye mimi alafu tuone kitakachotokea. Infadda Abdurrahman Al-Ghafiqi bifursanihi ala sufufi al-Faranjati infidadha al-usud al-kasira. Alivamia Abdurrahman Al-Ghafiqi na wapanda farasi wake katika safu za Wafaransa, infidadha uvamiaji al-usudi wa simba al-kasira, waliokuwa wakali. Akavamia uvamizi wa simba waliokuwa wakali. Wasamada, akasimama kidete, lahum, kwa ajili yao, wakasimama kidete kwa ajili yao al-Faranja wa Faransa, sudud al-atwadi ar-rasikhati, kidete cha nini? Cha majabali yaliyojikita. Narudia, wasamada lahumul faranjatu, wakasimama kidete dhidi yao wa Faransa, sumuda al-afdad la atwadi, kusimama kidete kwa majabali ar-rasikha yaliyojikita au yaliyo imara.
Yani Wafaransa na wao wakasimama kidete kama majabali yaliyo imara, kama ilivyokuwa yeye na watu wake wakashambulia kama simba wakali. Ikawa sasa simba mshambuliaji, lakini huku kuna jabali nalo limesimama kidete linapambana. Anakupa picha ile ya kwamba wale Wafaransa walikuwa imara, wamejikita vizuri, hawataki kushindwa, lakini na huyu jamaa naye alikuja katika ushambuliaji wa nguvu kama anapokuja simba kushambulia. Maana hakuna mnyama ambaye akiamua kuja harudi nyuma kuliko simba. Katika maamuzi, simba akishakuamua anavamia, basi atavamia, hata kama pana moto atapita. Ndio akili yake inapomtuma eh? Na jabali ndo haliondoki, lishajikita pale, ama ulingoe ama uvunjike. Wanqadha al-yawm al-awwal, ikamalizika siku ya kwanza, min ayami al-ma'rakati, katika siku za mapambano, duna an, pasina an tarjuha fihi, kupata nguvu ndani yake, kifatun, kisahani, ala kifa, dhidi ya kisahani kingine. Tumesema kifa ni kisahani cha mizani, tulishasema sana kwenye darasa hizi za Suwaru min Hayati Asaba. Kama mnatalii mnaweza kukumbuka, kama ndio mkishakuwa mmemaliza kitabu mnakitupa tu tena, hilo lenu nyie, mimi si langu, mimi nishafanya kazi yangu. Kifa manake ni kile kisahani cha mizani cha upande huu, hasa zile mizani za zamani, kama ilokuwa alama ya bendera ya jamaa fulani hivi eh? Zile za kupimia nyama, sio hizi za siku za mabakuli, zile za hivi, kile ile kifa. Hata zile za mabakuli ni kifa, lakini zile za zamani ndio sana zilikuwa kifa eh? Kile kisahani cha mizani. Lakini hapa akatumia lugha ya picha kwamba bila kupata nguvu kisahani cha mizani dhidi ya kisahani cha mizani nyingine. Yaani ngoma ilikwenda draw siku ile ya mwanzo, ikawa hakuna aliyemshinda mwenzio, wameoneshana nguvu tu, wamepimana nguvu, kila mmoja akaonesha uwezo wake basi, lakini hakuna aliyemzidi mwenzake kwa siku ile ya kwanza. Na zamani ilikuwa mara nyingi ikisha kuwa jua limezama vita vinasimama, kwa sababu hakuna mambo ya umeme, hakuna mambo ya taa, hakuna mambo ya tochi eh? Hujuma za usiku zinakuwa ngumu sana. Usiku mnaishi kwa wasiwasi tu, mnajilinda, unaweza kaja kuhujumu, lakini inakuwa si sana watu kuamua kupigana vita wakati pana kiza. Siku hizi vita usiku ndio sana kuliko mchana kabisa, kwa sababu wana spotlight, wana nini, wanamulika, wanapiga eh? Hizo silaha zenyewe nazo zina malengo, zina shabaha, zina vitu vya kupima mle ndani. Kwa hivyo siku hizi usiku wanapigana sana, lakini zamani ilikuwa watu wanapigana mchana, usiku wanakaa kujilinda tu mpaka kupambazuka. Kwa hiyo siku ya kwanza yote ikesha kwa kupigana nguvu, wanapimana nguvu. Walam yahjuz baina almutaqatilina ghairu hubuti dhalami ala maidani alqital, na hakijazuia baina ya wapiganaji wawili isipokuwa kushuka kwa kiza katika uwanja wa vita, ndio kulikuwazuia wasipigane. Ilipozama jua tu kila mmoja akasita kupigana mwenzake kwa sababu hamuoni na hawezi kwenda, hajui atapigwa kwa namna gani. Narudia, walam yahjuz, hakijazuia baina almutaqatilina, baina wapiganaji vita wale, ghairu hubuti dhalami, isipokuwa kuanguka kuporomoka kwa kiza, ala maidani, katika uwanja alqitali wa vita, kilichozuia wasipigane. Kama nilivyokuambieni kwamba watu wa zamani ikiingia kiza, jua likizama, vita vinasimama, kwa sababu hawakuwa na nyenzo za kuweza kuona wakati, lakini wanajihami zaidi kwa yakaja mashambulizi ya kuvizia yani basi. Ini siku hizi watu wanapigana sana usiku kuliko mchana, tena hasa alfajiri. Mashambulizi makubwa katika vita siku hizi ni alfajiri, kwa sababu watu wengi alfajiri wanakuwa wamelala, hata majeshi wengine waliokuwa wazembe wanalala. Kwa hiyo kuanzia saa 10 ile nyinyi mnanadi sala sala sala, ndio mabomu yanaanza pale. Haya, thumma tajaddada an-nizalu fil yawm thani, kisha kukajirudia upya kushukiana katika siku iliyofuata. Kushukiana hapa manake kushambuliana, kukaanza upya, yani anasema kisha yakaanza upya mapambano katika ile siku iliyofuata. Wa hamala almuslimuna, wakashambulia Waislamu ala alfirinjati, kwa Wafaransa. Hamalati ni mashambulizi basi la ya kishujaa. Hamala manake wameshambulia, wakashambulia mashambulizi ya kishujaa. Walakinahum lam yanalu minhum watara, lakini hawakupata kwao mahitaji yao, kile wanachokitaka. Mashambulizi yalikuwa makali, lakini hakuna kilichopatikana. Ni kama vile mambo ya mpira, timu inaweza kushambulia lakini goli halijapatikana. Nashambulia kweli kweli, lakini hawajapata bao. Kwa hivyo mashambulizi, lakini bado hakuna kitu kilichofanyika. Watara maana ni mahitaji. Falamma qadha Zaidu minha wataran zawajnaka, au bughya utashi, chini kwa tafsiri bughya utashi, yani lile walilotaka kulipata. Wadhallat alma'rakatu, yakaendelea mapambano.
Na hii ni kwa dhe, si kwa dhadi, ndugu yake te, dhalla kuendelea, ingekuwa dhadi dhalla kupotea. Na Kiarabu ukitizama vizuri baina dhadi na dhe, Dhadi unajaza mdomo ule kwenye ulimi, wala dhalin, Na ile la naran talazza, dha ile sio la naran talazza, ujaze ulimi kule, ncha kidogo ulimi inatoka nje, naran talazza, Ladha, innaha ladha nazaatan lishawa. Kwa hivyo dhallat almarakatu, yaliendelea mapambano, taduru yanazunguka, ala hadhihi alhal, kwa hali kama hiyo ya kushambuliana bila mtu yeyote kupata mafanikio, sab'ata ayamin, siku saba, tawilatan, marefu, thaqila, mazito, au siku saba ndefu nzito. Zile siku zikawa ndefu kuliko kawaida yake na nzito kuliko kawaida yake. Siku saba ndefu nzito, hakuna mafanikio. Wiki nzima mnapigana, hajulikani nani kashinda nani kashindwa, mnatiana tupige hasara vidogo vidogo, ukakwepa ukanini, wiki nzima. Ndio mambo ya vita. Falamma kana al-yawmu thaminu, ilipokuwa siku ya 8 sasa, karra almuslimuna, walizunguka Waislamu ala aduhim, dhidi ya maadui yao, karratan wahida, mzunguko mmoja tu. Fafatahu fi sufufi, wakafungua katika safu zake, thughratan, mwanya, kabiratan, mkubwa, la halahum, uliodhihiri kwao, min khilali, ya katikati yake, nasru, ushindi, kama yaluhu, kama unavyodhihiri, dhau, mwangaza, subuhi asubuhi, min khilali dhalami, katikati ya kiza. Ya siku ya 8 wakapata mwanya wa kuwapiga, wakapata gap. Inda dhalika, ilipofikia hapo, agharat firqatun min kataibi alfiranja, wakashambulia kikundi katika kambi za Wafaransa, ala muaskarati alghanaim, katika zile kambi za ngawira. Falamma raa almuslimuna, walipoona Waislamu, anna ghanaimam, kwa ngawira zao, kad aushakat, zimekaribia, antaka kuingia, fi aidi adaim, katika mikono ya maadui zao, inkafaa kathiru minhum listikhlasiha, walijitokeza wengi miongoni mwao kuziokoa ngawira zao, minhu, kutoka kwa Wafaransa. Fatasaadat lidhalika sufufuhum, fatasaddaat, zikatetereka kwa ajili ya jambo hilo safu zao, watadhaadhaa, na kuingia kizaazaa, jumuuhum, makundi yao. Wadhahabat rihuhum, na upepo wao kenda, yani nguvu yao ikapungua. Wale Wafaransa walijua kwamba tukizivamia ngawira, akili zao zitakuja kwenye ngawira, zikija kwenye ngawira tutawapiga. Fahabba alqaidu alazim, akakurupuka yule kiongozi mkubwa, yaamalu ala raddi, anafanya kazi ya kuwarudisha almunkafiina, wale waliosambaratika kwenda kwenye ngawira, wa mudafaati almuhajimina, na kuwakinga wanaohujumu, wasaddi thughuri, na kuziba mianya. Wa fima kana batalu lislam, na alipokuwa shujaa huyu wa Kiislamu Abdurrahman al-Ghafiqi, au mtemi huyu wa Kiislamu, mbabe huyu wa Kiislamu, yazra'u ardha almarakati, anaipima ardhi ile ya mapambano, ala sahwati jawadi, juu ya mgongo wa farasi wake, al-ashhabi, wa rangi nyekundu, jiatan wa dhahaba, kwenda na kurudi, wa karran wa farra, na kuzunguka na kukimbia. Asabahu sahmun, ukampata mshare, nafidhun, uliopenya, fahawa, akaporomoka, min matni farasihi, katika mgongo wa farasi wake, kama yahwi aluqabu min fawqi khimami aljibali, kama anapoporomoka mwewe kutoka juu ya vilele vya majabali. Uqab ni ndege, ni jamii ya ndege, wengine wanamuita gogota, lakini ni ndege ambaye anakuja anatoboa mpaka kwenye miti, wakati mwingine anafanya shimo kwenye miti, anajenga mle ndani ya miti, Ni ndege, lakini anapotoka naye akitoka juu anakuja anakwenda mpaka chini anapiga. Kwa hivyo akaporomoka mporomoko huo, Hatari. Wasawa, akaanguka sari'an mweleka, shahidan, kafa shahidi, ala ardhi almaraka, katika ardhi ya mapambano. Falamma raa almuslimuna dhalika, walipoliona Waislamu jambo hilo, ammahum dhuru, wakaenewa na fazaa, wasadahum alitrabu, wakatawaliwa na mapigo ya moyo au wasiwasi. Washtadda alaihim wat'atu aladui, na ukakaza kwao mkanyago wa maadui, yani mashambulizi. Walam yuqif ba'sahu, na wakusimamisha mapambano yao, anhum, dhidi yao, illa hululu dhalami, isipokuwa kilichosimamisha ni kuingia tena kiza. Ikaingia tena kiza cha jioni, mapambano yakasimama. Falamma asbaha subhu, ilipopambazuka asubuhi, wajada, akakuta kiongozi yule ambaye tumemtaja kwa jina la Charles Martel, Na ndivyo Arabu wanapomtamka, anna almuslimina qad insahabu, kwamba Waislamu wamejiondoa min Buwatia, katika eneo la Buwatia. Falam yajru ala mutaradihim, hakuwa jasiri wa kuwafukuza. Akaona madhali wamejiondoa katika eneo lake lile, basi awaache. Hakuwa na ujasiri wa kuwafukuza, Kwenda kule walikokimbilia kule, kwa sababu alijua ataanzisha jambo jingine, hajui anajipanga vipi. Kwa hivyo akaona lengo lake ule mji wake wameuachia, basi kisha upata mji wake, akaridhika na hilo. Walau taradahum, na kama angewafukuza, la afnahum, angewamaliza. Dhalika annahu khashya, lakini kwa sababu hiyo ameogopa an yakuna insihabu, mkuwa kujiondoa kwao kwenye vita, makidatun, kwamba ni ujanja tu, usije ukawa ni ujanja tu, min makaidi alharbi, katika ujanja wa vita, dubira, tumepangwa filailin, katika usiku, ili awafuate alafu wamgeuke. Kwa hivyo akawa anawaogopa hawa si watu wa kawaida, waweza kuwa wamejirudisha nyuma hivi, wafuate, ukiwafuata wanakuja tena kukushambulia, na anawajua. Fa athara albaqaa, akapenda zaidi kubaki fi mawaqi, katika meno yake, muktafian, akitosheka, bidhalika nasri alkabir, kwa ushindi huo ambao kwake ni mkubwa. Laqad kana, ilikuwa yaumu balati shuhada, siku hiyo ya balati shuhada, yauman hasiman, siku ya uamuzi, fi tarikhi, katika historia. Adhaa fi almuslimuna, walipoteza ndani yake Waislamu, amalan, tarajio, min azzi alamali, miongoni mwa matarajio makubwa ya kuikamata Ufaransa. Wafaqadu, wakapoteza khilala, katikati ya kipindi hicho, batalan, shujaa wao mkubwa, min a'zami alabtal, katika mashujaa wakubwa au mbabe mkubwa katika wababe wakubwa wa kivita. Watakararat fihi maasatu yaumi Uhud, yakajirudia tena yale machungu ya siku ya Uhud. Wakakumbuka fikra ile ya siku ya Uhud, Waislamu walipopigwa, Mtume akapanda jamalini, akapigwa mawe na nini, ile wakaikumbuka siku ile. Sunnatullahi fi khalqihi, ndio mwendo alioweka Mwenyezi Mungu katika viumbe vyake, kuna kupata na kukosa, kuna kushinda na kushindwa. Wala tajida li sunnatillahi tabdila, na utakuta katika mwendo aliopanga Mwenyezi Mungu mabadiliko. Lazima itatokea, kuna wakati na nyinyi mtaonjwa tu, msivunjike moyo. Kama mmeshindwa Uhud, mtashinda vingine. Kwa hivyo wakaona hii nayo ni Uhud mojawapo tu, Namna kama hiyo. Unaona Uislamu ulivyo. Uislamu unakufundisha mpaka wakati wa kushindwa uwe vipi. Isiwe akili yako ni kwamba wewe lazima utashinda tu katika kila jambo. Haiwezekani katika maisha. Sivyo alivyopanga Mwenyezi Mungu. Kuna mambo ya kupata na mambo ya kukosa, na kuna mambo ya kushinda na mambo ya kushindwa. Lakini kushindwa kwako sio maana yake wewe ulikuwa na fikra mbovu. Yanaweza kuwa ni mazingira, umekosea mitindo, mbinu, umezidiwa. Isikuvunje moyo ukasema imani hii haina maana. Maisha pia atakushinda. Unaweza kumwacha mke wewe kwa sababu kuna siku umekaa mwezi mzima upate riziki. Basi haina haja kuoa, anampa talaka. Hatuendi namna kama hiyo, ndo maisha, kupata na kukosa, kupanda na kushuka, yote yapo katika maisha. Kwa hivyo na hapa wakajifunza kama tukio la vita vya nini vya Uhud, kwamba hapa sisi tumeshindwa, Na kwa sababu ya uzembe na tamaa za ngawira na mambo kama haya. Kwa sababu na ile katika Uhud vile vile walishindwa kwa sababu ya tamaa nini ya ngawira. Si walishuka kwenye mlima watu wale 40 waliokatazwa msifuate ngawira, na hawa nao kwa sababu ya tamaa ya ngawira zinachukuliwa kule. Na wale wa Faransa wanajua historia ya Kiislamu, wanajua Uislamu hushindwa mahala penye vitu viwili, mmoja mali na pili mwanamke. Si umeona ile kesi tumezungumza huko, habari za mwanamke anapombadilisha mtu. Sisi haya maeneo mawili tunakuwa ndio sehemu za udhaifu wetu, mwanamke na mali. Mara vinatuharibu hivi. Sasa lako ujikaze kweli kwenye jambo la mwanamke na kwenye jambo la mali, ndio utapata mafanikio. Lakini ukizubaa katika maeneo hayo tayari lishakuwa tatizo. Haya, sisemi watu wasio na wanawake wazuri kwamba ni wake zao wala wasiwe na mali. Nasema tutizame tunakwenda vipi katika mke mzuri na mali. Isikufikishe mahali ikakutoa kwenye mstari. Si kosa kuwa na mali wala kuwa na mke mzuri. Hazzat abna'u faji'ati yawmi balati shuhada'i nufus almuslimina fi kulli makanin hazzan anifa, waliwatikisa watoto wa ile fadhaa ya siku ya balati shuhada'i nafsi za Waislamu katika kila eneo, mtikiso mbaya sana. Wazulzilat, na pakatetemeshwa, lihauliha, kwa kitisho chake, afidatu, nyoyo, zilzalan shadida, mtetemesho mkali. Yani ile pigo lile likaenezwa likasambazwa, watu wakaanza kutetereka, mbona hivi tunashindwa? Ikafanya kidogo watu wababaike. Wa amma alhuznu, ikaenea huzuni, bisababu ya kwa sababu yake, kula madina, katika kila mji, wa kula qaryatin, na kila kijiji, wa kula baiti, na kila nyumba. Tumeshindwa. Shingo upande, watu wote wamenywea, watu wameumia kweli kweli. Wa mazala jurhuha, na likaendelea jeraha lake. Almumidhu, kalisema namba moja, almumidhu almujiu, lenye kuumiza. Yanzifu, linachuruzika damu, ndo yanzifu. Chini kasema yakturu daman, linatoja damu, min qulubihim, katika nyoyo zao, daman, damu, hata leo, mpaka leo.
Wasayadhallu, na litaendelea, yanzifu, linatoja damu, mabaki ala dhahri al-ardhi muslimun, muda ambao Muislamu atabaki katika mgongo wa ulimwengu. Hata kiburi cha Wafaransa dhidi ya Waislamu kinajengwa sana kutokana na historia hii kwamba tulishawahi kuwapiga hawa, walikimbia wenyewe. Kwa hivyo mpaka leo inakuja ile. Na ndio maana kule Ufaransa kuna mambo mengi. Kuna katikati hapa ilitokea wanawake wa Kiislamu wakivaa hijabu wanavuliwa. Katikati hapa kwenye habari waliwahi kuzungumzia mambo Ufaransa, kukawa kuna mambo mengi sana, kelele nyingi zimekwenda. Yanatulia mambo yanarudi kidogo, yanatulia mambo yanarudi kidogo, kwa sababu naona kiburi kile cha ushindi ule katika historia. Wala tahsabanna anna hadha aljurha, wala usidhani kamwe kwamba jeraha hili alamika lilokwenda ndani, alghaira lililozama, qad amadha afidata almuslimina wahdahum, limeumiza nyoyo za Waislamu peke yao. Wa inama sharakahum fi dhalika, lakini wameshirikiana nao katika jambo hilo taifatun, kundi min uqalai alfaransa, hata wenye akili katika Ufaransa wakati ule walikuwa wanasikitika, kwa sababu nao walikuwa hawaridhiki na utawala uliopo pale, walikuwa wanataka utawala wao uondoke. Sasa walijua kwa wakishindwa hawa tutapata nafasi ya kuwaondoa, angalau sisi tupatane na hao Waislamu tujue tunaishi vipi. Wako wengine wakawa hawakupenda. Raau fi intisari ajdadihim, wameona katika ushindi wa mababu zao, ala almuslimina, dhidi ya Waislamu, fi Bwatia, katika hiyo Bwatia, musibatun kubra, msiba mkubwa, ruziat, umeleta huzuni, biha linsania, kwa ubinadamu, wa khasarata, umena khasara udhma kubwa, asabat Europa, iliyoisibu Europe, fi samimiha, katikati ya tukio hilo, wanakbatun, na ni janga julla kubwa sana, nukibat biha alhadhara, limepatikana katika ustaarabu, kwa sababu wangeingia wale Waislamu mambo mengine yangebadilika, pangekuwa na ustaarabu mkubwa. Katika nchi ambazo zinatamba kwa ufuska na uhuni ni pamoja na Ufaransa. Faransa na Italy ni sehemu ambazo uhuni ni vitu vya kawaida sana kupita kiasi, na wanasema katika nchi zile ndoa ni kidogo sana, watu wengi wanaishi tu bila ndoa, na kila siku mara kakaa na huyu mara kakaa na yule. Mengine tukisema wanaweza hata wakatushtaki. Ni nchi zinazoongoza kwa watoto ambao hawajapatikana katika utaratibu rasmi. Sasa mtu anajiita jina lake alafu jina la mama yake. Ni mimi yani Salum, alafu nichukue jina la mamangu Salum Zuhura. Na wewe jina lako alafu weke la mama yako. Yule baba hata hujui ni nani manake. Kwa hivyo mtu unakuta jina lake la kwanza, la pili la mama yake katika vitambulisho vyote, pasipoti, kila kitu. Ukuta baba yake hata kumjua hamjui. Every Tom, Dick and Harry. Uingereza wasema every Tom, Dick and Harry. Kunguta songa mbele, kunguta songa mbele. So yule mwanamke akikuona tu umekaa handsome handsome, asema ngoja nimbebe mimba basi. Nimempenda huyu mzee huyu, sura yake ikiingia hapa Sheikh Msabah, sura yake ikiingia kwa mwanangu hapa atakuwa smart basi. Lakini habari za ndoa nini aghalabu hakuna. Burugu za kweli kweli. Wana maisha ya ajabu ajabu. Na ndio maana wakija huku kama watalii utajiuliza hao wamezaliwa au walitengenezwa kwa chupa. Hawana haya, hawana aibu, wanafanya lolote mahala popote. Wako hivi, wako ovyo kabisa. Mataifa yako ovyo kabisa kiutamaduni na kiustaarabu, ni katika hayo mataifa tunakwambia. Angalau ungeingia Uislamu hata kama wasingeukubali wote, kuna ustaarabu fulani wangeupata. Lakini ndio hivyo, yako mambo huko tena ndio tusiyaseme. Wasio wakatushtaki bure wasema tunatokana nchi za watu, lakini tuko katika kusomesha sasa. Wa idha shi'ta, na utakapotaka, antakifa kugundua, ala rai baadhi haulai, rai za baadhi ya watu hawa, fi fajiati, katika fazaa ya balati shuhada, ya hivyo vita vinaitwa balatu shuhada, fastami, basi msikilize mtu mmoja anaitwa Henry D. Shambun, mudiru majallatin, huyu ni mkurugenzi wa gazeti jarida. Majalla ni jarida ili linalotoka inakuwa kila wiki au kila mwezi, ndio linaitwa jarida. Kuna gazeti ambalo linatoka kila siku au kila wiki, wiki mara mbili. Kuna jarida, jarida linakuwa linatoka kila mwezi au kila wiki, mara nyingi kila mwezi au kila baada ya miezi fulani, linakusanya mambo mengi huko ndani, linaitwa jarida. Hilo gazeti linaitwa Riqi Parliamentar, Riqi Parliamentar Alfaransia, la Kifaransa hilo. Haithu qala, pale aliposema, laula intisaru jaishin, Isingekuwa ushindi wa jeshi la huyu bwana Charles Martel alhamaji wa kishenzi, ushindi kawita wa kishenzi, alhamaji wa kishenzi, ala alarabi almuslimina, dhidi ya Waarabu Waislamu, fi Fransa, katika Ufaransa, lamma waqat biladuna fi dhulumati alquruni, isingeingia miji yetu katika visa vya karne alwusta za kati na kati, Middle Ages, karne za kati. Wafaransa walikuwa wako katika uhuni na ushenzi na kila kitu, na mpaka leo athari zake zipo. Nasema kama wangeweza kushinda wale Waarabu, sisi nchi yetu isingeingia katika matatizo katika zile karne za kati na kati. Walamma usibat, na zisingepatikana bifadhaiha, na fadhaa zake au fedheha zake. Wala kabadat almadhabiha, wala isingekutana na machinjio alahliya ya kifamilia ya wenyewe kwa wenyewe, waliuana wenyewe kwa wenyewe. Ufaransa wana kipindi yanaitwa mapinduzi, yale mapinduzi ya Ufaransa katika karne za katikati waliuana Wafaransa, haijapata kutokea katika historia. Na mpaka leo Ulaya inapigiwa mfano mapinduzi ya Ufaransa ya karne za kati. Ilikuwa mtu akimwona mwenzake njiani wanachinjana tu, wanauana tu, walituhumiana, walitofautiana, waliuana vibaya sana. Tena baadaye imekuja compromise. Taifa lao lilikuwa kubwa lile, limedhoofika kwa sababu waliuana wenyewe kwa wenyewe sana. Na mpaka leo katika historia ya dosari ya mapinduzi ya Ufaransa waliuana wenyewe kwa wenyewe sana sana. Alati dafa ilaiha taasub, iliyopelekea kuwa na chuki dini ya kidini, tena almadhhabi ya kimadhehebu, hata ile ile dini yao wenyewe kwa wenyewe walichukiana. Naam, ndio laula dhalika lintisaru alwahshi, usingekuwa ushindi wa kishenzi ala almuslimina, dhidi ya Waislamu, fi Buatia, katika Buatia, la dhallat Hispania, ingeendelea Hispania tanamu bisamahati alislami, inaneemeka kwa usamehevu wa Kiislamu pamoja na Ufaransa. Wala najat min wasmati mahakimi ataftishi, na ingeokoka na ushughulikiaji wa mahakama za upelelezi. Walamma taakhara sairul madania, wala pasingechelewa mwendo wa ustaarabu thamani ya kuruni, kwa kiasi cha karne 8. Wafaransa hawakuwa katika nchi zilizoendelea sana, na ndio maana mpaka leo Faransa zaidi wanafanya biashara za kihuni kuliko kuwa na maendeleo. Nyie fanyeni uchunguzi, hizi bidhaa tunazonunua sisi kutoka nje zinazotoka Ufaransa ni ngapi? Sana perfume, lakini haya madubana mengine mengi husikii kwa vimetoka Ufaransa. Unaweza kusikia kitu kiatu kimetoka Italy, eh? Umesikia pasi imetoka Ujerumani, si nini, lakini ukiambiwa bidhaa hii inatoka Ufaransa, labda ndo kama ulivyosema perfume. Au hata kwenye masuala ya viwanda hawako juu sana Wafaransa katika wakilinganishwa na nchi nyingine za Ulaya, na yote kwa sababu ya mambo kama hayo, eh? Kwa hivyo kuna hasara fulani wamepata. Wa mahma ikhtalafat almashair, na vyovyote zitakapokuwa zimetofautiana hisia wala raa na rai haula intisari na dhalika, juu ushindi wetu ule, fa nahnu madinuna lilmuslimina, sisi tunadaiwa na Waislamu bikulli mahamidin, kwa kila shukrani, hadharatina ya ustaarabu wetu, fil ilmi, katika elimu, alfani na fani, wa sinaa na sanaa mbalimbali. Wamejifunza kutoka kwa Waarabu hawa wa Faransa mambo ya elimu, mambo ya fani na mambo ya sanaa mbalimbali. Maduuna, tunatakiwa lianna atarifa, tutambue bianahum, kwamba wao kanu, walikuwa mithala alkamali albashari, ni kigezo cha ukamilifu wa binadamu kwa wakati wao. Kwa hivyo kuna vitu vingi tumejifunza kutoka kwao. Fil waqti alladhi, katika wakati ambao kunna fihi mithala la majia, sisi tulikuwa mfano wa ushenzi tu. Wakati wao wamesarabika, sisi tulikuwa ni mfano wa ushenzi tu, anasema. Waftiraun ma nadaihi alyawm, na uzushi wa yale tunayoyadai leo, minanna zamana kad istadara, kwamba muda umezunguka, kwa hivyo mambo yamekuwa kwetu. Wa anna almuslimina wasalu fi hadha alasri, na kwamba Waislamu katika zama hizi umefika ila ma kunna alayhi fil usuri alwusta, katika yale ambayo tumekuwa nayo sisi katika zama za katikati. Si kweli, ingawa kwa Waislamu nako kumedhoofika, lakini hawajadhoofika kama tulivyodhoofika sisi katika kipindi kile. Haya maneno yanasemwa na Mfaransa, bila shaka Wafaransa wenyewe wanaweza wasifurahi kwa sababu anawakosoa. Tuna muda bado dakika ngapi mpaka adhana? Tumwanze huyu An-Najashi alafu tuone tutafika wapi. An-Najashi anahesabiwa katika matabina, japokuwa anaonekana alikuwa katika zama za masahaba, lakini anahesabiwa katika matabina. Pana kichekesho kikubwa hapo, ndio hapo pa kujiuliza, kwa sababu masahaba walikimbilia kwa Najashi kabla hawajafika Madina. So wakati wako Maka wanateswa, wamekimbilia Ethiopia.
Najashi akawapokea. Sasa vipi Najashi asiwe sahaba awe katika matabina? Watu wote walitarajia Najashi awe katika nani? Masahaba, kwa sababu hao masahaba wakiwa Maka walikimbilia kwake na yeye akawapokea. Lakini je, pamoja na kuwapokea alisilimu wakati ule? Sasa kwani ikiwa akawapokea Waislamu na yeye hajasilimu atakuwa Muislamu? Na kama hajawa Muislamu anakuwaje sahaba sasa?
Mtu naambiwa alikufa akasaliwa.
Ndio, anakuwaje sahaba kama hajasilimu wakati ule? Kwanza hilo la kwanza. Lakini la pili, je, kigezo cha sahaba ni kumuona mtume au kuwa Muislamu tu katika zama ambazo mtume yuko hai? Man raa wajhaka yas'ad inda yawmin nushuri, Maulid Barzanji anasema hivyo, sio? Twende tuone kwa nini Najashi kawekwa katika orodha ya matabina na hajawekwa katika orodha ya masahaba. Lakini inaonekana Najashi mguu mmoja uko kwenye orodha ya masahaba na mguu mmoja uko kwenye orodha ya matabina. Naam? Ndo tunasema wacha tuone hivyo kama hilo ni sharti la kisheria au watu tu hesabu zao hizo. Kwani wapi dini Qur'ani imesema ili uwe sahaba mpaka umuone mtume? Au hadithi mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam unasema ili uwe sahaba wangu lazima unione. Kama inawezekana mafumu ya hadithi inaweza iko mafumu ya hadithi inaweza kuleta hivyo. Lakini wacha tuone huku. Yeye ndo kamweka katika orodha ya matabina kwa sababu hakuna mgogoro. Ukimweka Najashi katika matabina hakuna mgogoro. Mgogoro ukimtia kwenye orodha ya masahaba utaulizwa kwa nini umemtia kwenye orodha ya masahaba.
Nasikia alipokufa huyu alisaliwa na Mtume sallallahu
Ndio huyu kaisema hivyo hivyo vile vile mtume kumsalia. Sasa mtume anamsalia alafu pia asiwe sahaba. Ndio hayo maswali ya kujiuliza. Na mimi najiuliza hayo hayo unaojiuliza wewe. Sio kwamba nimeshahitimisha. Huyu ni mwandishi kasema.
alaihi wasallam.
Huyu ni mwandishi kasema, au sio? Kwa lazima tukubaliane naye? Kwani huu ni wahi? Anaweza kwa kasema kwa mtazamo wake. Wacha twende tuone humu alafu tutahitimisha sisi wenyewe. Lakini je, huu ni mgogoro wa kugombania? Kwani siku ya kiyama Mungu atakuuliza wewe Najashi uliamini alikuwa sahaba wa tabina? Limo katika maswali ya kuulizwa? Kama halimo basi tusigombane, tukae tuelimishe tu. Hebu twende tuone Najashi. Jina lake huyu hasa kumbe ni Asmahatu binti Abjar bin Ibn Abjar. Asmahatu ibn Abjar ndio jina lake, lakini maarufu kwa jina la Najashi. Lamma mata Najashi, walipokufa Najashi, kunna natahaddathu, tulikuwa tunazungumza annahu la yazalu yura ala qabrihi nurun, kwamba bado inaendelea kuonekana kwenye kaburi lake nuru. Maneno haya anasema Bibi Aisha, alipokufa Najashi tulikuwa tunazungumza kwamba katika kaburi lake inaonekana nuru. Kwani si kwa mtu kafa kazikwa hapa watu wasema kaburi lake limetoa perfume? Hamkukumbuka nyewe? Naye Najashi huyo. Naye ni Najashi. Sasa Bibi Aisha anasema kuwa baada ya kufa Najashi tulikuwa tunazungumza sisi kwamba kaburi lake lilikuwa linaonekana nuru kutoka kwenye kaburi lake, kuna mwangaza usiku unatoka. Kwa hivyo ni maneno yanasemwa haya, Na Bibi Aisha hapa anatusimulia. Sasa hayo mengine tena kama mtayaamini shauri zenu, mimi siamini hayo mengine. Hili la Bibi Aisha naliamini. Alamuna hadha tabi'iyun idha dhukira attabi'una. Kinara wetu huyu ambaye ni Najashi tunayemzungumza sasa, ndio kinara. Kinara wetu huyu ni tabi'iyun, ni katika matabina. Idha dhukira tabi'una, wanapotajwa matabina basi naye anatajwa katika matabina. Sahabiyun idha udda sahaba, naye ni sahaba wanapohesabiwa masahaba. Ndo lile ndo lianza mwanzo kulisema atatuweka wapi huyu jamaa, Sasa huu ni mjadala, tunamweka katika orodha ipi ya matabina au ya masahaba? Naye kaliona hivyo hivyo tulivyoliona sisi, Kwa hivyo hitimisho kila mtu ataweka lake kwenye kichwa, maana si mambo ya kuzozana. Narudia, alamuna hadha, kinara wetu huyu tabi'iyun, ni katika matabiina, mfuasi wa masahaba. Idha dhukira tabi'una, wanapotajwa matabina katika historia. Sahabiyun, lakini ni sahaba. Idha udda sahabatu, wanapohesabiwa masahaba naye anakuwemo. Kwa hivyo huku yuko na huku ndo alipomweka.
Si papo si ndege.
Huo sasa unafiki. Hiyo huo ni mfano wa mnafiki. Huyu ni mtu mwema.
Haya, mfano
Huo mfano wa mnafiki, akiitwa mtu si popo si ndege, manake mnafiki. Usimfananishe mtu mwema na mfano huo.
Rasala nabii alayhi salatu wasalam wa rasalahu nabii, alimwandikia Mtume sallam barua na Mtume naye akamwandikia barua, kwa mjibu wameandikiana barua, yule akiwa mfalme na Mtume akiwa kiongozi wa Madina. Bado tu atakuwa katika matabina huyo. Mimi naona tumpe nguvu sahaba, eh? Ndio daraja la juu. Walamma lahiqa, alipoungana birrafiqi lala, na rafiki wa juu, ndio yale waliosema bado. Salla alayhi rasul, Mtume alimsalia salata alghaibi, sala ya mtu aliyeko mbali. Haya bado tu haijatosha kumwingiza orodha masahaba hii. Na kule kumsalia salatul ghaibi maana yake nini? Ni Muislamu kamtambua kwa imani yake. Ma annahu lam yusalli ala ghaibin siwahu, na kihistoria inaonekana Mtume hajamsalia salatul ghaibi mtu mwingine yote isipokuwa huyu. Si kweli sana nafikiri, ngoja kuna nyingine ziko kwenye hadithi kule kaijadili, nafikiri kwenye aljanaiz kule kajadili, inaonekana alisalia sana ghaib, lakini ala kul hali yeye anathibitisha ile. Na ndio maana kuna baadhi ya madhehebu nasema salatul ghaibi hakuna, kwa sababu hii ni maalum alifanya Mtume kwa Najashi. Maana hata kule kuslimu kwake ni maalum, hata kumtia kwenye orodha ya masahaba ni maalum, kwa mambo yake ni maalum. Lakini wanazuoni wengine wanajuzisha salatul ghaib, Na hakuna ubaya wote kumsalia maiti kama hayupo. Kwani nini nyinyi mmefanya jambo la dhambi? Si mnamtakia kheri, eh? Innahu, hakika huyu ni Asmahatu ibn Abjar almaarufu bin Najashi, anayejulikana zaidi kwa jina la Najashi, eh? Chini kasema Asmahatu ismuhu, jina lake, wa Najashi, na Najashi laqabun lahu, ni wito wake, walimuluki al-Habasha, wakati ule wafalme wote wa Habeshi wanaitwa hivyo. Kama huku kulikuwa zamani kuna Mwinyi Mkuu, ile Mwinyi Mkuu sio jina la mtu, kile ni cheo, anakuwa na jina lake yule Mwinyi Mkuu fulani, Mwinyi Mkuu fulani, kama chifu. Kwa hivyo ile Najashi na nake ni cheo kile, jina lake ndio ile Asmaha, eh? Mulukul Habashi mithlu Kisra, kama Kisra limaliki al-Fursi wa Kaisar limaliki ar-Rum. Hayo ni vyeo hivyo, Kisra na Kaisar napo ni vyeo vile wa kifalme, wana majina yao wale. Fataalau, basi njoni, naqdi hadhihi lahdhati, tutumie hizi sekunde almubarakati zilizobarikiwa, maa alalami, pamoja na hichi kinara alfadhi cha pekee, min alami almuslimina, katika vinara vya Waislamu. Tumwangalie huyu kinara katika vinara pekee, katika miongoni mwa vinara wa nani? Waislamu. Kana walidu Asmaha, alikuwa mzazi wake Asmaha malika mfalme lilahbashi wa Wahabeshi wa Ethiopia. Walam yakun lahu waladun siwahu, na hakuwa na mtoto wa kiume isipokuwa yeye huyo. Kwa hivyo alikuwa mtoto wa kiume peke yake kwa baba yake, walibaki wote wanawake. Faqala ba'dhu zu'ama al-Habasha, wakasema baadhi ya viongozi wa Habeshi li baadhi yao, inna malikana, hakika mfalme wetu, la walada lahu ghairu hadha al-ghulam, hana mtoto wa kiume isipokuwa huyu. Wa inna dhalika, na hakika hilo sayafutu fi adudihi wa huwa hayyun. Sayafutu fi adudihi, namba 4 kasema ai yadhufu, atadhofika huyu katika kijimbi chake hali ya kuwa naye yuko hai. Wayaqdi ala mulkihi idha mata, na ataumaliza ufalme wake atakapokufa. Wayasukuna, na atatuongoza ila ma la tuhmad, katika yasiyoshukuriwa, ukubahu, hatima yake, yani hatotuendesha vizuri huyu. Fahabadha lau qatalnahu, mnaonaje tukimuua huyu mtoto? Wamallakna akhahu, tukamtawalisha kaka yake, au tukamuua huyu mfalme tukamtawalisha ndugu yake. Inavyoelekea wanataka kumuua mfalme alafu wamchukue ndugu wa mfalme ndio wamweke pale, kwa sababu ndugu wa mfalme anaweza kuwa ana mtiririko wa watoto. Asije akafa huyu mfalme alafu akatawala huyu mtoto wake wa kiume ambaye tunamuona sisi ni dhaifu. Fa inna lahu 12 walada, ndio huyo ndugu yake ana watoto 12 wa kiume. Yuwazuna, huwa sawa na yeye fi hayati, katika uhai wake. Warithuna, na watamrithi baada mamati, baada ya kufa kwake. Wamazala yuwaswisu lahum shaitan, na shetani akawa anaendelea kuwatia wasiwasi. Wayabuthu, na kueneza, fi rauhihim, katika fikra zao, min rauhihi, katika fikra zake. Hatta qatalu malika, mpaka wakamua mfalme wao. Wabaya au akhahu, wakamlia kiapo ndugu yake, min baadi, baada yake. Nasha, alikulia Asmahatu fi kanfi ammi, unaona katika hifadhi ya ami yake. Ina maana babake kauliwa huyu Najashi, alafu ule ufalme ukaenda kwa ami yake, ndugu wa yule babake, lakini kimsingi ufalme ulikuwa wake yeye. Sasa yeye akawa analelewa na babake mdogo. Wa akhadhat Baraimuhu tatafatahu, vikaanza vipaji vyake kufunguka. Andhakain, kwa uhodari, lamiin, wenye kumeremeta, yani unaojitokeza. Wa hazmin rai'in, na uamuzi wenye kuvutia. Wa bayanin mushriqin, na bayana yenye nuru yenye kuangaza, yani ana fasaha. Wa shakhsiyatin fadha, na utu wa kipekee, akawa ni mtu wa aina yake. Hata malaa fuada ammi, mpaka akajaza moyo wa ami yake ijaba, ni mshangao bi kwake, akavutiwa naye. Wa takdira, na kumpa cheo limazayao kwa sifa zake. Wa tafdhila, na kumpa ubora lahu ala abnai, kuliko wanawe. Tizama, Mwenyezi Mungu anataka yale yale, kwamba baba yake yule kauliwa ili ufalme uende kwa huyu ndugu wa baba, lakini matokeo yake ile ndugu wa baba akimlea huyu mtoto anamuona bora kuliko wale wanawe, kwa sababu ndo haki yake ule ufalme. Wafalme wamefanyana sana hayo. Ukisoma historia ya falme za Zanzibar hapa, hey, utakutana na mambo mengine si ya kawaida, mengi yanafanyika eh? Vyeo bwana hasa vina mashaka ni jamani, hatari. Thumma, kisha waswasa shaitanu maratan ukhra lisadati alahbash, akatia wasiwasi shetani mara nyingine kwa wale mabwana wa Kihabeshi. Faqala ba'dhum ba'dha, wakasema ba'dhum li ba'dhin, kuambiana wenyewe kwa wenyewe, wallahi tunaapa kwa Mungu, inna lanakhsha, sisi tunaogopa, an yufdhi almulku, ukaenda tena ufalme, ila hadha shabi, kwa huyu kijana. Washamuua babake, ufalme washampa babake mdogo, analelewa na babake mdogo, na huyu sasa wanaona atakuja kuupata ufalme kwa huyu babake mdogo, wanajaribu kumnyima, lakini ukifunga mlango mmoja Mungu anafungua milango 100. Kama inavyosema mithali ya Kiurdu, jab ek darwaza bande khuda hazar darwaza khole. Yani wewe ukijaribu kufunga mlango mmoja, basi Mungu anafungua milango 1000. Wamemfungia mlango ule kwa kumuua babake. Sasa huku nako alikompeleka kwa ami yake, nako unafunguka mlango mwingine wewe kupata nini? Ufalme. Yanawakera. Wala in tamma lahu dhalika, na likitimia hilo kwake, la yantakimanna minna, atakuja kutulipizia kisasi, sharra intiqami, vibaya kutulipizia kisasi, atakuja kugundua kuwa tulimuua babake, akikamata ufalme na si hatupona. Lazima mwisho ataambiwa, unajua ya asili ya babako kufa ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, eh? Kwa hivyo wanazidi kufanya ubaya, wameanzisha ubaya, wanaendeleza ubaya sasa. Wala yaktulannana, na kweli hakika atatuua ajmaina sote, jazaa ma qatalna abahu, kwa malipo ya kumuua babake. Thumma madhau ila almalik, kisha akamwendea mfalme. Waqalu, wakamwambia, ayuha almalik, wewe mfalme, ambaye walimpa yeye ufalme huo sasa, yule baba mdogo, inna lana tatibu nufusuna, sisi nafsi zetu haziridhiki, watatmainu qulubuna, wala zitulii nyoyo zetu, illa idha qatalta Asmah, mpaka utakapomuua huyo jamaa huyo, au akhrajtahu min baini adhurina, au kamtoa mbele ya migongo yetu, kamtupe mpeleke mbali huko, hatutaki kumuona sasa. Fa huwa dha kad shabba, huyo ameshakuwa kijana. Wa inna lanakhsha, na sisi tunaogopa, an yantakima minna, kutulipizia kisasi, jazaa ma qatalnahu qatalna abahu, kwa malipo ya kumuua babake. Maana yule anajua kuwa babake aliuliwa akapewa yule ufalme, ambaye atakuwa ni kaka yake huyo aliyeuliwa. Faqala lahum almalik, mfalme akamwambia, bisa alqaumu antum, kumbe nyinyi ni watu wabaya. Lakini naye mpumbavu, unawajua leo kama watu wabaya walikuulia kaka yako alafu akakupa wewe ufalme, bado hujajua tu kama watu wabaya, unakuja kuwagundua leo, upumbavu tu, ushafanya makosa sasa ndio unakuja kutambua. Tamaa hizi ndio zinazowapeleka watu katika hali ya kutamani fulani aondoke nikae mie, alafu kisha kukaa na wewe vile vile ndio yale kwamba unavunja ndoa ya mtu alafu unaoa yule aliyekuwa mkewe, alafu nawe unakuja unanyang'anywa, unaanza kukasirika, hey, kazi yenu kunyang'anya wake za watu, kwani wewe ulifanya nini? Mtenda akitendewa ujihisi Laqad qataltum abahu bil amsi, mmemua babake jana tu. Watatlubuna minni an aqtulahu al-yawma, na mimi mnataka leo nimuue. Haya yanamtoka maneno, lakini walimuua babake siku kukupa wewe ufalme. Wallahi la afalu, na hapa kwa Mungu msifanyi, huyu simuue. Waqalu, kwamba idhan ta'khudhu wa tarmi bihi kharija biladina, basi kwa hivyo utamchukua na kumtupa nje ya miji yetu. Naakhudhu, wakasema idhan naakhudhu, kwa hiyo tutamchukua sisi, wanarmi bihi, na tutamtupa kharija biladina, nje ya miji yetu, tutamtafutia pahala popote tukamtokomeza huko. Fa az'ana lahum ala kurhin wa ajzi, akawatii pamoja na kuchukia na kushindwa, akasema basi msimtupe, nitamuua, ili awatulize zile roho zao. Lam yamdhi ala ibadi Asmaha, Haukupita zaidi ya kumweka mbali Asmaa ghairu yaumi, siku moja, wa baadhi yaumi, na baadhi ya siku, hata waqaa ma lam yakun fil husbani, mpaka likatokea jambo ambalo halimo katika hesabu. Falaqad talabbada al-ufuqu bilghuyumi ad-dukni, kwani ulichafuka upeo kwa mawingu ya moshi, yani anga lilionekana limepiga weusi lote, kama vile kuna karama Mwenyezi Mungu anataka kuionyesha, eh? Anga likapiga weusi lote. Wahajati samau, mbingu ikatibuka, bisawaiqi, kwa radi, wa majat, na kuyumba yumba, upepo unavuma. Thumma saqatat ihdaha ala ammihi alhazin ala firashihi fa ardathu qatilan, eh? Kisha ikaanguka mojawapo katika zile radi juu ya ami yake huyu mwenye huzuni, ala firaqi, juu kufarikiana naye, fa ardathu qatilan, ikambwaga amekufa, kapigwa na radi. Ndio anachozungumza hapa kwamba ami yake ilipigwa na radi, katika zile radi zilikuwa zinapiga watu, wanapigwa na radi wanaungua. Zamani mnakumbuka sisi ambao tulikuwa tunaambiwa usivae nguo nyekundu ikiwa inapiga radi, eh? Sijui kama ilikuwa ina ukweli wowote scientifically au ni mambo tu ya mimi nilikuwa siamini sana kama watu wanapigwa na radi alafu wanakufa, mpaka nilipokwenda Sumbawanga. Kwenda Sumbawanga siku hiyo tulikuwa kwenye semina tunaendelea usiku, ikaje chambua zikapiga radi, watu wote wakalala chini. Mimi nimekaa kwenye kiti na shangaa, kabwa lala chini rafiki yangu. Nikaingia chini ya mvungu wa meza, maradi yanapiga ba, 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 ba. Watu wanakufa huku. Radi inaonekana sijui ile ardhi yao ina mawe yana madini gani sijui, au kitu kikupiga radi unakwenda. Haya bwana. Fahabba al-ahbash, wakakurupuka wahabeshi, ila auladi almaliki, kwenda kwa watoto wa mfalme, liyahadu, wachukue ahadi, la wahidi, kwa mmoja, minu, miongoni mwao, bilmulki, kumpa ufalme. Falam yajidu fihim khaira, hawakuta ndani yao khairi yoyote. Manake lazima wamjaribu yule mfalme, anaulizwa maswali, wote kumpa ufalme kama uchifu, wanamuuliza maswali. Sasa kichwa kile kikiwa hakijibu maswali vizuri, na huyu hawezi. Kwa kila waliowajaribu wakaona hawawezi. Wengine wanawapiganisha na simba, wakimwona anakimbia moga au anarushiwa nyoka. Sasa yeye badala ya kutafuta fimbo ya kumpiga nyoka, anaonekana anakimbia, anakwenda kujigonga na viambaza. Sema huyu ataweza kuongoza watu, anamuogopa nyoka tu. Nchi inaweza kapigwa vita, atasimama kutetea nchi huyu kwa kuogopa nyoka. Kwa hivyo wanapima kila wanayempima wanamuona hamna kitu. Hawakupata ndani ya kheri. Fashtadda alaihim karbu, likazidi kwa tatizo. Wadhaqa fi wujuhihim al-amru, na likabana jambo hilo katika nyuso zao. Waqad zadahum dhiqan, na likaongezea dhiki, wa karban, na tatizo, anna ba'dha shu'ub almujawira, kwamba baadhi ya mataifa jirani, lilhabasha, ya Wahabeshi, hammat, yalikusudia bi an taghtanima alfursata, kutumia fursa hiyo, wa an taghzu diyarahum, kupiga vita nchi yao, miji yao. Kwa hivyo ikawa manake paukwapo hukawa, Kiswahili kinasema pahala panapoondokwa lazima pakaliwe. Sasa keshaondoka mfalme, kiti kiko wazi, nchi itayumba. Nchi haitaki kukaa wazi kiti chake cha urais au cha ufalme, lazima ipo mtu. Kwa hivyo maadui wakaanza kusema nchi inayumba sasa, tunaweza tukaivamia. Kwa hivyo wakajikuta katika hali. Faqala ba'dhum li ba'dhin, wakaambizana wenyewe kwa wenyewe, wallahi tunaapa kwa Mungu, innahu la yuqimu amrakum, hakuna atakayenyoosha jambo lenu, wayahfadha wa la yuqimu wayahfadhu mulkakum, na kuhifadhi ufalme wenu, ahadu, mtu yote, ghairu dhalika alfata, isipokuwa yule kijana, alladhi ramaitum bihi bil amsi, mlomtupa jana tu kule, huyu ndo atakayekufaini. Yani mkamchukua tena yule ile Najashi mumlete aje atawale, maana kila aliyepimwa hafai. Wa in kana lakum fi amri alhabashi habashati, ikiwa mna lolote katika jambo la Wahabeshi haja ta mahitaji, fadrikuhu, mwahini yule mtoto, waaiduhu, na mumrudishe aje atawale. Thumma kharaju fi talabi, kisha wakatoka kumtafuta, wa aaduhu ila watani, wakamrudisha katika nchi yake. Wa wada'u ala ra'sihi taja, wakaweka kichwani mwake taji. Taji ndio lile kofia la kifalme. Wabayau, wakamlia kiapo, bilmulki, cha ufalme, wadauhu, wakamwita bin Najashi, Najashi. Sasa Najashi ni majina ya wafalme, kwa hivyo chifu wakampa hivyo. Fasasa albilada, akaiongoza ile miji, bilhuknati walhikmati. Alhukna namba mbili anasema nini maana yake bilhuknati? Alhirati, kwa tahadhari, alkhibrati, kwa uzoefu. Ni kheyo uko chini alkhibratu, kwa uzoefu, kwa uzoefu na hikma. Wa araha alibada, akawapa starehe waja, min alitirabi, dhidi ya migongano, walfawdha, na vurugu, wote akawaleta pamoja. Wa mala alhabasha, akaijaza Wahabeshi adlan, uadilifu, wa khairan, na khairi, baada imtalaat dhulman wa sharra, baada ya kwamba ilijaa dhulma na nini na ushari.
Tumalize kipande hichi cha mwisho tupate kuswali. Lam yakadi Najashiyu, hajakaribia Najashi yastakhiru kutulia ala kursiyi, katika kiti mulki cha ufalme wake, hata ba'atha Allahu nabiyahu Muhammadan, mara Mwenyezi Mungu akampeleka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam bidini alhuda, kwa dini ya uongofu wal haki na haki kule Maka. Wa akhadha almahdiyuna sabiquna, wakaanza walioongoka wa mwanzo ila alislam, katika Uislamu, yastajibuna lahu, wanamuitikia mtume wahidan ithra akhar, moja baada ya mwingine. Fahabba Quraishi, wakakurupuka Quraishi, wakakurupuka Makuraishi, tulhiqu bihim aladha, wanawaletea maudhi waliomfuata mtume sallam, watunzilu bihim ad-dar, na kuwashushia ad-dhur madhara. Falamma dhaqa alaihim Makkah, ilipobana kwa Makka, bima rahubat, pamoja na upana wake. Haya ni maneno ya Kiarabu. Wadhaqat alaikum al-ardu bima rahubat thumma wallaytum mudbirin, ardhi ikabana pamoja na upana wake, yani ikawa hapatoshi pale Makka kwa maudhi. Wa anzala bihim almushrikuna, wakawashushia washirikina min al-adha maudhi, ma yuzalzilu as-summa, kitu ambacho kinatetemesha vilele vya majabali, as-silab magumu magumu. As-summa na kusudia majabali, silabi magumu magumu. Namba 7 anakuambia as-summa na kini as-sum aljibalu rasia, majabali yaliyojikita. Na pia sumu inakuwa kiziwi, viziwi, summun bukmun umyun. Hapa as-summa na majabali marefu marefu inatikisa magumu. Qala lahum ar-rasul, mtume aliwaambia masahaba hao salawatullahi wasalamu alayhi, rehma na amani zimshukie, akaambia inna fi ardhi al-habashata malikan, hakika katika ardhi ya Uhabeshi yuko mfalme, la yudhlamu ahadun indahu, hadhulumiwi mtu yote kwake, kimbilieni huko. Falhaqu bibiladi, kaunganeni na miji yake. Waludhu, na kimbilieni bihimahu, katika himaya yake. Hatta yaj'ala Allahu lakum, mpaka kujalini Mwenyezi Mungu min amrikum, katika jambo lenu.